Haya maboresho chanya ambayo shirika limeamua kufanya ya kubadilisha nguzo za zege, nguzo za miti na kuweka nguzo za zege. Ukiangalia muda mwingi tumekuwa tukitumia nguzo za miti, na nguzo za miti zinakwenda zinafikia muda fulani zinaoza. Lakini pia sio kuoza tu, unaona watu wanafanya shughuli zao za kilimo, wanachoma, zinaungua, zinaanguka. Kwa hiyo shirika limekuja na mfumo huu mpya wa kutumia nguzo za zege ambazo mmeona kama ninavyowaonyesha hapa, wamebadilisha nyingi na nyingi zimebadilishwa na zoezi ni endelevu. Lakini sasa ili lifanyike hili zoezi la kubadilisha nguzo moja baada ya nyingine, tunalazimika kuzima umeme. Sasa katika kufanya haya maboresho haya yanaenda yanaathiri na wateja wetu, na matokeo yake wanaona kama ina usumbufu fulani na umeme unakatika kwa sababu tu tunapokuwa tunafanya maboresho. Lakini maboresho kama haya tunayoyafanya, tunalazimika kutoa taarifa kwa zile makatizo ya aina hiyo ambayo maboresho yanaendelea. Wito kwa wananchi kwamba kwanza sasa hivi tunafanya mabadiliko ya hizo nguzo, tunapita kwenye vituo na kwa mfano leo tunafanya kituo cha Sabasaba na mnaweza kuona namna kazi zinavyoendelea. Ni kazi ambayo lengo la matengenezo haya kinga ni kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana. Na lakini katika kufanya hatuwezi kufanya umeme upo, kwa hiyo lazima tuhakikishe tunazima. Sasa kwa sababu tunazima na kwa sababu tunawataarifu, naomba tu wananchi wajue kwamba tuna nia nzuri ya kutaka baadaye tuwape umeme wa uhakika. Usipofanya matengenezo, mashine zenyewe zitakulazimisha ufanye matengenezo kwa kujizima zenyewe. Sasa hatutaki ifikie hiyo hatua, ndio maana tumefanya hivyo. Lakini ukikumbuka mwezi wa 7 tarehe 26 meneja aliunda timu. Aliunda timu maalum ya kupita kwenye miundombinu yetu kujua ni nini inayosababisha haya makatizo yasiyopangwa. Yaani tulikuwa tunaona ikifika saa 12 umeme unakatika, ikifika saa 3 umeme unakatika asubuhi au saa 12 jioni. Sasa akaunda timu, imepita, ndio haya matokeo mnayoyaona wanayoyafanya sasa vituo vyote Igoma, hiyo Sabasaba, Mkuyuni, Nyakato, Kibara ambayo inapeleka Ukerewe. Ndio maana usije kusema mbona Kibara sio yako. Ni ya kwangu kwa sababu inapeleka alafu tuseme Mwabuki kuna kituo kikubwa ambacho kinasambaza huko. Vituo vyote tumegundua vinatakiwa vifanyiwe hiyo matengenezo kinga. Lakini wakati tunafanya matengenezo kinga, tumesema watapita kwenye njia tena kuhakikisha wanaondoa hiyo matangazo kama hivyo, kwa sababu yanazuia hata mafundi wanapotaka kupanda kwenye nguzo ili warekebishe. Kwa hiyo yote nayo yatatakiwa yaondoke. Lakini sambamba na hiyo tutafanya kubadilisha nyaya zote zilizochakaa, tuweke nyaya ambazo zina. Kwa hiyo kwa muda fulani umeme utakuwa kweli bado haupatikani, ni kwa sababu tu tutakuwa tunafanya matengenezo ili kwa baadaye mambo yawe mazuri.
Sasa haya matengenezo kinga ni matengenezo ya kawaida ambayo yanafanyika kila mwaka na kila mara, na tushafanya katika vituo vingine tayari na vingine vitaendelea ndani ya mkoa wa Mwanza na mikoa mingine vile vile. Tumeshafanya katika vituo vya cha Uyuni, tumeshafanya Mwanza South wiki iliyopita na tutaendelea na vituo vingine. Sasa katika ufanyaji kazi wetu katika vituo kama hivi, matengenezo kama haya huwezi ukafanya umeme ukiwepo. Kwa lazima kituo kizimwe, kwa sababu umeme ni hatari, huwezi kuugusa. Kwa lazima uzime ili uweze kufanya kazi kwa ufasaha kabisa.